Jamani, mimi nipende kwanza kuwasalimu. Shikamoni. Hapa wengi najua mmenizidi umri, kwa hiyo salamu kubwa hapa ni shikamoni. Mimi kwa majina naitwa Afande Lucy Sangu, ni polisi kata wa kata ya Nsalala. Najua baadhi tulishawahi kuonana, kama sio kwenye vikao basi hata mitaani. Nimeletwa kwenu kama polisi kata ili kushirikiana katika ulinzi wa amani, ili kushirikiana kata yetu iwe salama, kata yetu iwe ya maendeleo. Kwa hiyo naomba mnipokee wakina mama na kina baba mliopo. Najua kwenye jamii yetu tuna hawa ndugu zetu ambao wenye ulemavu wa macho. Nikasema nadhani itakuwa sio busara nikikaa bila kuwaona au bila kuongea nao. Nikasema leo nichukue fursa hii kuongea nao, kwa sababu tunavyoishi katika jamii tunabidi tukumbushane mambo mbalimbali ili mambo yaende sawa, si ndio eh? Yeah. Nikasema sasa leo nije niwatafute hawa ndugu zangu ambao wenye ulemavu wa macho tuweze kukumbushana sheria mbalimbali, sawa, mienendo mbalimbali ambayo itatusaidia kuishi pamoja katika jamii, ili mwisho wa siku wasiseme kwamba mbona sisi hatuitwi kwenye vikao, kwa sababu kikao cha kwanza niliita hapa hapa kwenye hii kata yetu, kwenye kitongoji chetu, lakini sikuwaona. Nikasema sio busara, lazima niwatafute, niwaite ili niweze kuongea nao kwamba ninapoitisha vikao kama hivi na wao ni wanajamii, tunapoitisha mikutano na wao ni wanajamii, kwa hiyo inabidi nao waje wasikilize, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa kuna kitu anaweza kakitenda tofauti na tunavyohitaji. Mwisho wa siku akasema sijui hii sheria. Hapana, lazima tukumbushane. Na mimi nimekuja kwenu kwenye jamii yenu kwa ajili ya kuelimishana na kukumbushana sheria mbalimbali za nchi yetu. Sawa ndugu zangu, Wafipa wenzangu, sijui tunasikilizana. Tufuate sheria bila shuruti. Na maanisha tufuate sheria bila kushurutishwa. Sheria za nchi yetu tunazijua. Sawa eh? Usisubiri polisi Afande Lucy aje akushurutisha kwamba wewe fanya hivi. Hapana. Tuzifuate inavyotakiwa sheria za nchi yetu. Ukivunja hizo sheria utachukuliwa kama mtuhumiwa mwingine. Na huu ndio ujumbe wangu mkubwa kwenu nyie leo. Huko tunakoishi mitaani, usimpige mtu ukasema mimi mlemavu wa macho sitopelekwa polisi, utapelekwa. Usimtukane mtu uko mtaani ukasema mimi nitaonewa huruma kwa sababu nina tatizo la fulani. Hapana. Sawa eh?
Ndio.
Utachukuliwa hatua kama mtu mwingine. Sio, tunaelewana ndugu zangu? Naongea kwa msisitizo. Kwa hiyo huko tunapoishi kwenye jamii tufuate sheria bila kushurutishwa. Wewe huna haki ya kumpiga mtu. Wewe huna haki ya kumtukana mtu. Sawa? Wewe huna haki ya kufanya kitendo ambacho ni kinyume na sheria zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate sheria inavyotakiwa. Sawa ndugu zangu? Kitu kingine, tuwaache watoto wetu waende shule. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tuwaache watoto wasizurule ovyo, wasizurule mitaani. Kwa mfano huyu mtoto huyu hapa, wewe unasoma darasa la ngapi? Husomi. Mnaona sasa? Mnaona mama zangu? Jamani tunaiona hii? Nikasema niwaite ili na nyie kidogo msikie ili mtusaidiane huko. Unaona eh? Ukiona wenzetu hawa wanawakumbatia watoto, ni vizuri mkatujulisha. Wao wanawachukua sawa kwa msaada mzuri tu wa kuwaongoza, lakini hawa watoto wana haki ya kupata elimu. Na sasa hivi elimu ni bure, wana haki ya kwenda shule. Sasa mtoto mdogo kama huyu ana miaka mingapi? Ana miaka 12. Hivi unatengeneza mazingira gani ya baadaye maishani kwake huyu mtoto? Kesho akija kuwa mwizi tunaweza kusema nini? Kwamba huyu mtoto katoa tabia wapi? Tusaidiane. Hawa watu tunaishi nao kwenye jamii yetu, si ndio eh? Tutoe hizo taarifa.
Tunatengeneza mazingira ambayo mtoto baadaye atakuja kuwa tofauti na tunavyohitaji sisi wazazi. Sawa wazazi wangu? Mimi naomba tushirikiane. Hawa watu tunaishi nao kwenye jamii, tukiona wamewakumbatia watoto sana, hebu tuwajibu kwa shauri. Kama sio kwa shauri, basi tupeane taarifa. Afande, pale kuna hivi na hivi, mtoto anatakiwa kwenda shule.
Mimi kwa majina naitwa Fausta Lazaro. Umezungumzia swala la kuwapeleka watoto shule. Nilikuwa naomba mpaka inafikia hatua tunachukua watoto naanza kuzunguka nao ni kutokana na mazingira tulionayo. Sasa kuna habari nilisikia kwamba kuna pesa kwa ajili ya watu wenye ulemavu wanaruhusiwa kukopa. Sasa ile pesa inakopwa mpaka ukafata ile process, lazima kwenye akaunti yako kuwepo na chochote, alafu pia unatakiwa utafute pesa au unaweka kwenye ile akaunti, na hizo pesa zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo kwenye ule muda mrefu sisi kama binadamu tunahitaji kula, kuvaa, kuishi na mengineyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi utusaidie kulizungumzia hili ili ule muda wa kufanya process ya kuchukua ile mikopo watupunguzie, isichukue muda mrefu, kwa sababu unapoendelea kuisubiri na uelewe unaishije, ndio unafika mahali unasema mwanangu, umetoka shule. Tunajua kabisa hatumtendei haki mtoto, lakini unajikuta tu mtoto bwana, leo hatuna hata unga ndani na kesho natakiwa amke uende shule. Lazima unajikuta umemtoa mtoto nyumbani, umeondoka naye huko kuzunguka, bado yani njiani hata kibinadamu unawaza mtoto nimemkosea, inatakiwa apate wakati apumzishe akili yake nyumbani ili kesho aamke upya akahudhuria masomo darasani. Unapomchukua mtoto unaanza kutembea naye huko barabarani, bado mtoto akili inafanya kazi, sio kwamba inakuwa imepumzika. Tungeomba hilo swala la mikopo kwa ajili ya walemavu watufupishie tu muda na sisi tupunguze ile kurupushani ya barabarani kuzunguka huku na huku, pengine itatusaidia.
Swala la kwanza ni swala la kuwapeleka watoto shule. Ni kweli afande, sisi wenyewe tunajua umuhimu wa shule katika maisha yetu, sababu shule elimu ni ya muhimu, kwa sababu mtoto kwanza anaondoa ile hali ya ujinga, anajitambua, anajua kusoma na kuandika, tunafahamu hayo. Lakini tunajikuta tunatoka nao kutokana na mazingira tu yalivyo.
Huyu mnaona kaja hapa kawaletea na zawadi wenzetu wasioona. Mpigeni makofi. Anahitaji mumsaidie na nyinyi mjenge urafiki naye, msimuone kama yeye ni adui ya kuwakamata, sawa? Lakini inapobidi mkifanya wale watawakamata. Na sasa hivi atawakamata kwa nguvu kwa sababu ameshawaambia. Kwa sababu utakuwa umefanya makusudi amekwambia, si ndio? Hapana, mimi nikushukuru kwa zawadi ulizowabebea hizi wananchi. Mungu akubariki sana.
Nimewaletea leo sabuni. Sawa eh? Ehe. Ili tuwe pamoja hata kwa mnapotembea tuwe tunafua na nguo. Sawa eh? Haya, anze hapo baba Ima.
Mpe mkono.
Asante, asante baba. Haya, baba mwingine.
Naomba. Pokea.
Haya. Asante. Haya, asante kabisa. Haya, haya. Dada nani Atuganile.
Atuganile.
Haya, haya, ubarikiwe. Haya. Mimi nataka watoto waende shule. Kabisa. Tena wewe wasafi. Ah, wewe tena wewe. Haya. Haya mama, haya, haya, asante. Haya.
Twende yuko wapi?
Haya, ubarikiwe. Haya, mtunze mtoto vizuri eh. Haya. Bibi nani?
Elizabeth.
Elizabeth. Haya.
Mama wa Yohana Mbatizaji.
Kabisa. Haya, asante baba. Haya, haya. Haya.